Taifa pia nafundishwa na kocha mkuu Ibenge.
Kwanza naweza kusema nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba maandalizi yote mpaka sasa hivi yanaenda kukamilika kwa hii session ya mwisho ambayo tunaenda kuifanya muda huu na wachezaji wote wako tayari, kila mchezaji yuko na morali ya mchezo wa kesho. Nadhani kwetu sisi ni nafasi nzuri kuelekea katika mchezo wa kesho kabla ya kucheza katika mashindano yetu ya Confederation. Nadhani ni nafasi nzuri kwetu sisi kuweza kujipima na timu ya Hilal. Nadhani ni timu nzuri na imefanya vizuri na iko katika hatua ya pili katika Champions League.
Maboresho ambayo yamefanyika kwenye kikosi, maingizo mapya, naona akiwasaidia kupambana kwenye shirikisho.
Mabadiliko ya kikosi na wachezaji, maingizo mapya ambayo wamesajiliwa wana impact kubwa sana, na ukiangalia katika mechi zote ambazo tumeanza kucheza katika ligi kuu na mechi nyingine zote tulizocheza katika mashindano ya kirafiki ambazo tumecheza katika nchi ya Egypt, nadhani ni yametupa nafasi nzuri na yametupa mwelewano mzuri kuelekea katika mashindano yote.
Kesho nakwenda kukutana na Beki ambao kama mizani na balance, kuna kipindi aliwasumbua akiwa na Vita, lakini pia baadaye mkaja mkawa mnalipa kisasi. Naona mchezo utakuwa namna gani kiujumla?
Kiujumla mchezo utakuwa ni mchezo mzuri na tunakutana na timu nzuri na kocha mzuri, na nadhani mara kibao tumeweza kukutana naye katika timu tofauti. Nadhani ni wakati mzuri wa sisi kuweza kuimprove na nadhani ni wakati mzuri wa sisi kuonyesha uwezo wetu na ubora wetu katika mchezo wa kesho.
Na kipi cha kuambia mashabiki wenu wa Simba?
Naweza kusema kwamba kuelekea katika mchezo wa kesho, sisi kama wachezaji na kwa niaba ya wachezaji kwa ujumla, tunawaomba mashabiki wetu na wanachama wote wa Simba waweze kuja kwa wingi kuweza kusupport timu yao kama wanavyofanya katika mchezo wa ligi kuu.
Choose Hilal to play with them in a friendly match.
Yeah, we were looking at the options, and Hilal is a Champions League team. It's going to give us a big test in relation to where we are and how well prepared we are to face Al Ahli Tripoli. A very good team with a very good coach, a very aggressive team and tactically good. And it will then prepare us and show us where we are and what we need to do in preparing for Al Ahli Tripoli.
Ateba joined the team lately. Should we expect to see him tomorrow?
Yes, Ateba is now completed his third week of pre-season, so he will get some minutes tomorrow. Whether it's from the start or whether it's from the bench, we will still decide after today. But we cannot expect too much, of course. He'll be ready for the Al Ahli Tripoli match, where we would have completed his fifth week of pre-season. So, yeah, we can expect to be him on the pitch, whether from the start or from the bench tomorrow.
Some players have joined the national team. Does it affect your plan or preparation in any way?
Yes, of course. We want to support the national team of Tanzania. So although it's not yet FIFA break, we allow them to join the camp. Just of course, we want Tanzania to do well in the match on the 4th of September. So we allow them to go earlier. But of course, Shaba is out, Balua is out, Salim goes to the national team, but we have capable players to replace them. They know already, they've gone through the full preseason, the three of them, so they understand what we want to do, but we will update them as they come back from the national team.
Mutale is back.
Coach, do you believe that Al Hilal is a true opponent to test what you want to display in your squad?
Yes, it is. It is. Like I said, it's a Champions League team. We play a tough team in Al Ahli Tripoli. Like I said before, I faced them before, Al Ahli Tripoli. Some of their players are still the same. But this Al Hilal is a strong team with a good coach. Joshua Mutale is back. He started training with us yesterday as a neutral. We'll see how he does today. If there's no reaction or no pain with his injury that he's faced, maybe we'll get some minutes, but we will get an update from the medical team after today's training, and then we'll make a decision on his availability.
What is your target?